Nasimama kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nikiamini kabisa kwamba bunge litakapokutana mwezi wa 11 mimi nitakuwa nimeng'atuka. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana kwa muda ambao tumekaa pamoja na hasa kujielekeza kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye tunajadili hotuba yake. Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa karibu sana na sisi watu wa mbali wa Kagera, ametembelea jimbo langu na hivi juzi juzi kama mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kagera alikuja kututembelea na kuangalia hali yetu. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na mwisho kwa kupitia ofisi yako ni kushukuru kwamba umemwandikia Mheshimiwa Jenista Mhagama na kukabidhi hoja yangu binafsi ambayo nimehangaika nayo tangu bunge la 10. Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu, naomba kabisa kwa kuwa wewe naamini unaendelea kabisa, tutakuwa nawe katika bunge linalofuata. Mheshimiwa Jenista Mhagama, naomba rekodi ya Hansard ijue kwamba nimekukabidhi hoja yangu binafsi, kwa sababu najua kwamba Mheshimiwa Spika alikukabidhi hoja ile. Hoja ile, Mheshimiwa wabunge, ilikuwa inasema hivi, Mheshimiwa Spika, baada ya kukumbwa na tatizo la escrow nikajikuta katika situation ambapo nahukumiwa na bunge, niko ndani ya bunge, ni mbunge na siruhusu kusimama kujitetea. Nikaona tuna mapungufu makubwa sana katika mfumo wetu. Kwa hiyo nimehangaika na hoja binafsi na mswada binafsi. Bunge la Makinda akasema hatuna wakati. Mheshimiwa, bunge lako wakati haukupatikana, lakini angalau umepiga hatua, umeikabidhi serikalini. Kwa hiyo naomba nikabidhi rasmi for the sake of the record na historia kwamba ionekane kwamba mswada binafsi, lazima wabunge wawe na uwezo wa kuandika miswada binafsi. Kazi ya mbunge ni kutunga sheria, sio lazima kujadili tu sheria zinazoletwa na serikali. Mwisho wa siku lazima serikali itakunga mkono, lakini ni jambo kubwa, ni jambo la msingi kusudi kuboresha demokrasia yetu. Nadhani muda wangu, Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunivumilia, na wananchi wa Muleba Kusini nawashukuru sana walionipa nafasi kuwa na ninyi katika bunge hili. Miaka 10 nimejifunza mengi.